Kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Allahu tabarak wa taala katika kisa hiki anatuelezea kutusumulia mitihani kama kuonyeshwa mu'min thamani yake mbele ya Allah ni pale atakapoweza kuivuka mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Na kiasi imani ilivyokubwa ndivyo mitihani ya mtu inavyokuwa mitihani ya mu'min inavyokuwa mikubwa. Allahu tabaraka wa taala akajalia imani zetu ni kama dhahabu. Dhahabu kila ikitaka kusafishwa lazima ichomwe, iwekwe kwenye moto, na ndiyo itatoka ile safi. Hivi imani zetu vile vile lazima ziingizwe kwenye mitihani, kama alivyosema Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhani watu wataachwa waseme kuwa ni waumini tu bila ya kuingizwa katika mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Walokuja wote kabla yenu nyinyi wameingizwa katika mitihani ili Allah tabaraka wa taala kutambulisha ni kina nani wa kweli na kina nani waongo. Wakati wa mtihani, hata kimaisha, wanasema Waarabu katika msemo wao, inda shadaidi taarifu akhak, wacha wewe mwenyewe, hata ndugu zako wa kikweli, marafiki wa kikweli utawatambua wakati ukiwa na nini, na shida. Wakati una raha waweza kuwa na marafiki 1000, lakini wakati wa shida ukapata rafiki yako ni mmoja. Kwa nini? Ule mtihani umekusaidia kujua ni nani mkweli na wewe. Sasa pia katika imani yako Allah anakupa mtihani ili wewe mwenyewe uwe na kipimo cha ukweli wako. Na ushahidi kwamba hii mitihani kiasi ya imani ya watu ilivyokubwa ndivyo mitihani ilivyo mikubwa, ni mtihani aliopewa Nabii Allah Ibrahim na mitume wote ulul azmi minar rusul. Utakuta kila mmoja alikuwa na mtihani mzito. Sasa ikiwa hawa vipenzi vya Allah walipewa mitihani mizito, bila shaka sisi ni lazima katika imani yetu tukubali kwamba yanayotufikia tujue kwamba hii ni mitihani kwa Allah, si kutelekezwa na Allah. Isimpate mtu akarudi nyuma kwa sababu yaliyomfika. Wema watukufu waliotangulia walipata mitihani mikubwa zaidi. Nabii Allah Ibrahim kwa kuwa ni katika kiongozi wa wale ulul azmi waliopewa mitihani kama hiyo, Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa idh qala lahu rabbuhu aslim qal aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa Mola wa viumbe, kwa ajili kwamba tayari amejitoa kwa ajili ya Allah. Imani yake hii kubwa utakuta ilipambana na mitihani mikubwa. Miongoni mwa mitihani mikubwa iliyomfika Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim kwanza alipata mtihani ndani ya nyumba yake ya mzazi wake wa kumfukuza Bali kutaka kummaliza achomwe Nabii Allah Ibrahim, na ikafikia babake kumwambia atoke katika mji wake, la arjumannaka wahjurni maliya, nitaamrisha upurwe mawe mpaka ufe, ama hama hapa kabisa. Kwa hivyo Ibrahim katika mtihani uliomkumba wa kiimani hakuishi kwao, akaja Masri ambapo sipo kwao. Mtihani huu kwamba uko genini. Nabii Allah Ibrahim amefika miaka 80 hajapata mtoto. Kwa miaka 84 ndiyo akapata mtoto. Mtoto huyu ambaye amempata uzeeni, Allahu tabaraka wa taala hakusema amempa mtoto peke yake, bighulamin halim, akampa sifa kwamba ni mtoto kichwa, mtoto mwenye sifa zote za ubora, mjuzi mwenye hekima, halim. Mtoto huyu umempata uzeeni, tena akiwa mtoto mzuri kabisa aliosifiwa na Allah. Ibrahim bila shaka mapenzi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa mtoto huyu, lakini ilipofika mahali huyu mtoto kama alivyosifiwa kwamba ni halim, mtoto mpole, yuwatembea na babake kila sehemu, anachofanya baba yuwafanya naye. Hapo hapo ndio mtihani ukafika, kama Allah aliposema falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofika wakati kwamba Ibrahim sasa ndiyo mtoto yule, wako pamoja kila wendapo. Jiulize, mtoto atakuwa vipi na wewe kila sehemu kama hamuna maelewano mazuri? Na hili ni somo kwa wazazi kwamba ni dharura sana kwa mzazi kuwa karibu na watoto wake.